Wakati umewadia wa makala ya Siha Yako na Jane Shirima, ambapo leo amezungumza na binti anayeishi na kisukari kwa miaka 16 sasa.
Leo ni siku ya kisukari duniani na kauli mbiu ya mwaka huu ni wanawake na kisukari. Na kwa kuzingatia hilo, nimezungumza na Lucy Johnbosco ambaye ni mshauri mwanaharakati wa lishe kwa watu wanaoishi na kisukari. Unawaambia nini watu ambao tayari wanaishi na kisukari na pengine wana hofu, wanaona labda ndio maisha basi?
Kujikubali. Ukiambiwa na kisukari unabidi upokee na ujikubali kwa sababu haiponi. Simtishi mtu, lakini ndo hali halisi. Haiponi, ipo, yani wanasema kwamba ni lifestyle disease. Kwa hiyo ukijikubali itakuwa ni rahisi kwako kubadilisha lifestyle. Kama ulikuwa unakula vitu vyenye sukari ama mafuta mikoa, kuna mtindo wa maisha ambao unaubadilisha. Kitu cha tatu, mazoezi. Tusisubirie daktari atuambie fanya mazoezi. Na cha nne, kama nilivyosema mara kwanza, dawa. Either kama unatumia dawa vidonge ama dawa in terms of insulin lazima utumie. Na through yangu ya pili nasema sio nini ambacho unakula, ni unakula vipi iko unachokula. Kwa hiyo huwa naenda na hivyo vitu. Ndio maana mpaka leo niko hapa hivi na nikimwambia mtu na kisukari mtu hawezi kuamini.
Uligunduaje kwamba unaishi na kisukari?
Kwanza nilikuwa na kiu kimoja iko. Mtu mwenye sukari anaelewa. Kuna hiyo kiu, yani koo linakauka. Kila wakati unataka kunywa maji, alafu unataka kunywa maji ya baridi au upate soda ya baridi unywe. Then kipindi cha usiku unaenda kujisaidia haja ndogo mara kwa mara. Sasa mimi nikasema hii itakuwa sukari. Kuna siku sasa nikaamua kwenda kuonja mkojo. Sikunywa, nilionja tu kidogo. Kwa sababu wanasema ukiwa na sukari ikiwa imepanda, chochote ambacho kinatoka kwenye mwili kwa njia ya kimiminika kinakuwa na sukari.
Kwa hiyo hata jasho.
Ndio. Lakini mimi nilitesti mkojo. Kwa hiyo nikaona kweli una sukari. Kwa hiyo nikampigia mamangu simu. Nikamwambia, "Ma, nikwambie kitu." Hapo naona ni kawaida. Sikutaka kumshtua. Nini? Nikamwambia mimi nahisi na sukari. Mama akaniambia, sitasahau jibu lake. Wewe mweu nini? Mamangu, wewe mweu nini? Wewe umepata wapi sukari kwa mdogo hivyo?
Ni dalili zipi ambazo mtu anaishi na kisukari anaweza kutambua, sasa sukari yangu imeshuka?
Kuna changamoto kidogo kwa sababu dalili za sukari kushuka na kupanda zingine zinafanana. Mwingine anasikia kizunguzungu, sukari ikipanda pia mwingine anasikia kizunguzungu. Ila kuna very unique symptoms ambazo sukari ikishuka utajua kabisa sukari imeshuka. Unatokwa na jasho jingi, hata kama kuna mvua kubwa inanyesha, unasikia joto, unatoka na jasho, unahisi kama unachanganyikiwa. Mtu mwenye sukari anaweza kanielewa. Yaani unahisi kabisa unachanganyikiwa, unaongea vitu ambavyo havieleweki. Wengine wanakufa ganzi miguu, unasikia inachoma choma. Wengine kama mimi ulimi unakuwa mzito na kufa ganzi, siwezi hata kumuita mtu.
Unawaambia nini watu wanaoishi na kisukari?
Mimi nimemaliza chuo, nafanya masters sasa hivi na nina kisukari na maisha yanaendelea. Kwa nini uiruhusu nafsi yako iteseke kwa sababu ya kitu ambacho naweza kabisa kupigana nacho? Kwa kitu ambacho nawaambia watu kwamba sukari kwanza sio ugonjwa. Yaani watoe kabisa kwenye fikra zao kwamba sukari ni ugonjwa. Ila inakuwa ugonjwa endapo tukianza kupata zile complications zake. Complications zinatokana vipi? Kwa sababu labda ukatoka nje ya misingi ya kuishi kama tunavyotakiwa kuishi. Kwa hiyo sio ugonjwa kabisa. Cha pili, by any point maisha inabidi yaendelee. Sukari haitaki stress. Kwa hiyo ukikaa unazidi kulia, sukari inazidi kupanda. Kwa hiyo inabidi ujikubali. Sawa. Na vile vile nyinyi ambao mnakaa na sisi, mnatuzunguka, msitutenge. Haiwezekani nyinyi mpike pilau, sisi mtupikie mchemsho ya ndizi.
Nimempenda sana.
Sana. Hata mimi nimempenda sana. Yuko wazi zaidi kujieleza.
Very confident sana. Safi sana.